Yaani dalili ya kwanza, ukijiona tu na makasiriko ya haraka haraka, jua huo ni umaskini, una hela.
Hi everyone. Welcome back to my YouTube channel. Na kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii, kindly usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zetu. Leo bana nimewaletea Anko T. Anko T ametrendi sana huko TikTok. Anko T anakwambia omba sasampa. Huyu ndo anakwambia omba pempe binti. So bana, leo nimeleta challenges ambazo zimefanywa na mastaa lakini vile vile warembo kutoka Bongo ambao wametumia sauti ya Anko T. Let me stop talking and then tuende tukatizame.
Maongezi bila ya kitu, kwa nini unaongea? Hebu nyamaza wewe. Maneno yanatakiwa mtu mwenye segerumba.
Bwana, maneno mwenzake kashia, maneno mwenzake hadia, maneno mwenzake sumpilintodoto shenzi dotnata wewe. Wewe omba sasampa. We mtoto omba sasampa. Staki mdomo mtoto omba pempe. Wewe omba kaikekshpa. Dotnata wewe.
And that was Nandy. Kwa wale wanaofuatilia tamthilia ya Dunia, I think wanamjua huyu dada. Violet naye akasema ngoja na mimi nisipitwe. How could you?
Shangingi mtembea jiwe. We! Na kupita kila kitu una how could you? How could you? Wewe omba sasampa. We mtoto omba sasampa. Staki mdomo mtoto omba pempe. Wewe omba kaikekshpa. Dotnata wewe.
Sifa mwenyewe anakwambia omba sasampa.
Nyamaza wewe. Maneno yanatakiwa mtu mwenye segerumba.
Bwana, maneno mwenzake kashia, maneno mwenzake hadia, maneno mwenzake sumpilintodoto shenzi dotnata wewe.
Wa mbili amepewa mbili. We mwenye moja umepewa moja, alafu kuna aliyopewa 100.
Huyo mgawaji ni nani?
Huyo mgawaji ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiumize kichwa na vitu vyangu, vitakugaia headache my dear. Mimi vya kunywa nimepaka, vya kupaka nimekunywa, vilivyoambiwa nijifushe nimevimwaga.
And huyu mrembo wetu yeye akaamua achukue ile point ya dalili ya umaskini. Anko T anasemaje kuhusu dalili ya umaskini? Let's go.
Yaani dalili ya kwanza, ukijiona tu na makasiriko ya haraka haraka, jua huo ni umaskini, una hela. Kitu sio kitu, umemind, shida hiyo. Sijui nini umesemwa wewe, hiyo tatizo. Tafuta hela jamani.
We una ushawishi vipi utajiri ukusogelee? Unanukia manukato cheap, manukato ya bei rahisi, unanukia utafikiri mfumba. Eh? Acha mambo hayo. Wewe uyawezi mambo na unataka mambo shenesti. Don't data kampa.
Dada, manukato jamani, manukato eh?
Kwa sababu kwenye haya maisha tunamhitaji mnafiki, tunamtaka mchonganishi, tunamtaka mfitinishi, tunamtaka tunamkatia kachumbari, tunamtilia mahoho, tunamix na mambo yote, anatufaa huyo.
Pili Kitimtimi yeye anakuambia mnafiki, mchonganishi na mbea wote tunawataka.
Nyamaza wewe. Maneno yanatakiwa mtu mwenye segerumba.
Bwana, maneno mwenzake kashia, maneno mwenzake hadia, maneno mwenzake sumpilintodoto shenzi dotnata wewe.
Maneno mwenzake kashia, maneno mwenzake hadia, maneno mwenzake sompiloto dito.
Usiumize kichwa na vitu vyangu, vitakugaia headache my dear. Mimi vya kunywa nimepaka, vya kupaka nimekunywa, vilivyoambiwa nijifushe nimevimwaga, nimechanganya ukumbele madawa kiama chote eh? Nyinyi msosikia roho mbaya haijawahi kumpeleka mtu popote. Mtakomaa uso uso utakuwa kama wagoti, hautokolea mafuta, hautokolea seramu, hautokolea kidude chochote kutoka Bela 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 nini Nubian Skin Care.
This is Matilda kutoka kwenye tamthilia ya Dunia, naye kaiwakilisha vyema hii challenge.
Shangingi mtembea jiwe we na kupita kila kitu una how could you? How could you?
How could you?
Kila siku mimi nawaambia jamani, hebu epukeni mwanaume ambaye hana hela, ndio wanaoua, ndio wanaopiga watu visu, ndio wanaokuwaga na wivu wa kishenzi, ndio wao mara akakumwagia maji ya moto, yani lazima ufanye zohari. Kwa nini ufanye zohari jamani? Eh? Mwanaume asiokuwa na hela lazima kufanyie zohari.
Na muziki wa mnene.
Ayes wangu kegoro. Leo tunapasha kiporo. Mambo ya ugomvi tomorrow. Ai mama. Leo niko popo popo na watoto toto kesha toto.